Mzee mmoja wa umri wa miaka 70 alifariki baada ya kupigwa na wanakijiji cha Malooni huko Machakos. Hii ni baada ya mzee huyo kuwavamia na kuwakatakata kwa panga jamaa zake watatu, akiwemo mtoto wa miaka 6 ambaye alikatwa upande mmoja wa uso wake. Maafisa wa usalama wanasema kuwa mzee huyo alielekea nyumbani kwa marehemu nduguye baada ya mzozo na mkewe wakati wa usiku na kisha kuvamia waliokuwemo ndani ya nyumba hiyo. Wakazi wenye ghadhabu waliteketeza nyumba zake mbili na mali nyingine. Baadaye hii leo walimpiga mzee huyo ambaye alipelekwa hospitalini na maafisa wa polisi na kisha kuaga dunia. Waliojeruhiwa wanaendelea kupata matibabu huku mtoto huyo wa miaka 6 akisafirishwa kuja hapa Nairobi kwa matibabu zaidi. Inasemekana kuwa uvamizi huo ulihusishwa na mzozo wa ardhi kati ya mzee huyo na marehemu nduguye ambao umeendelea kwa muda mrefu.
Za vichaka ama za land. Kuna kichaka ilikuwa imeuzwa na ndo alikuwa anafuatilia na akafuatilia kwa kukatakata watoto ambao hawana hatia. Na ninapoiwaza inaniuma kabisa kwa sababu since 2010 our father left us. Ni yeye angebaki na sisi kama baba yetu, lakini anatutumia vibaya na si vizuri, kwa sababu sasa mtoto mmoja yuko hali nzuri anataka kupelekwa theater, hawa wawili wanaendelea kuongezwa damu na maji.